Hey msee, mi niko full, sitaki kuorder more food. Hebu tu settle bill tuende.
Ah, sawa sawa. Ah, waiter yuko wapi?
Ndo yule mbele ya wale wasee, ambia mmoja wao kuitie.
Oh, excuse me. You two overweight men.
Msee anaita hivi.
Is this guy referring to us? Yeah, ni nyinyi naita. Kwani kuna watu wangapi wanene kwa hii hoteli? Anyway, you, the fatter guy on the right. Unaweza kuniitia huyo waiter amesimama mbele yako?
Msee!
Huh?
What the hell? Hao wasee wamekusikia.
Si wanafaa kunisikia ndio watuitie waiter. That's the whole point of kuwaita.
Unahitaji wasee hivyo na to make it worse ni in public. Hebu watch your mouth.
Hata in private ningewaita the same way. Ngoja.
Kwani nimewaita vibaya? Wewe huoni anything wrong na venye umewaita? Ati hao maboy wawili wanono, ule mnene kushinda mwenzake. Hizo ni matusi.
Hizo sio matusi, ni facts. Matusi ni if ningewaita you two slim men, juu that way ningekuwa nakuwa sarcastic. Nimewaita venye wako, that's honesty. Kwani siku hizi honesty ni a wrong thing?
Msee, unafaa kujifunza kutumia socially polite words ukiongelesha wasee. Chorea kukuwa too direct, utajiingiza kwa mashida siku moja.
Yo man, how dare you call us that way?
Na ndio hiyo shida umeshaingia already. Hebu apologize for your poor choice of words. Waambia huku mimi kusound rude.
But sijaongea vibaya. I just stated the obvious yenye kila msee anaweza ona. Mbona ni apologize? Hey, are you going to apologize willingly or will make you do it by force?
Guys, my friend didn't mean that he...
Sasa nikiwauliza, mbona mnanikasirikia as if it's my fault you guys eat too much?
Customer, welcome to our chips and chicken drive-through. May I take your order? Nipe chipo packets 4, kuku 15 pieces and some fried wings. Okay, venye umenenepa uogopi kupasuka ukiexpand past hapo.
Yo!
Hey, rada.
Mnajuana?
Zi, mbona?
Unaongelesha hivyo mtu mwenye hujui? Na mimi nadhani beshi yako una make friendly jokes na yeye.
Hatujuani.
Na mbona uko concerned hivyo? Kwani nimeongea vibaya? Yaani huoni ubaya kwa kitu umemwambia? Si, wewe ndio unaangalia vitu yenye nasema from a bad angle. Hakuna angle nyingine ya kuziangalia, wacha kuwa so unfiltered.
Sawa, pole. Acha niendelee kushughulikia customers wengine. Madam, naweza chukua oda yako huu mwanaume akingoja, nishachukua yake.
Tuko pamoja.
Oh, nyinyi ya couple? Si ni couple. Oh, mnakaa so cute. Couples wengine wakimatch viatu na nguo, nyinyi mna match mwili. Mlijipata tu ama mliamua?
Msee, najua hujui kama words zako zina sound vibaya or not. Wallahi una sound so rude. Filter yourself. Wape hizi order zao waende.
Nilikuwa na wa compliment huku tu ni mwili. Hey, here is your order. Niweke tomato na chili. Yeah. Mayonnaise? Yeah. Salads? Yeah. Kwani mnakulanga kila kitu? Hamna allergies? Allergy ni ya treadmills pekee.
You're fired.
Natafuta msichana mpya mwenye tutavunjana nayo moyo alafu tuachane. And from what I can see unaweza kunihurt vibaya sana. Si to date.
Babes, kuja place niko, nimekutumia location.
Wewe nani umeita?
A few minutes later.
Ni nani?
Huyu ndo atakuwa side chick wako time tuna date.
Side chick?
Eh, any relationship yenye naingia naletanga chali yangu side chick.
Unaletega maboy una date side chick?
Eh, si unajua vile nyinyi maboy ukua. Mko na vichwa mbili na si vichwa zote ziko na akili. Mara nyingi nyi hufikiria na the brainless one. Na sote tunajua penye hiyo ulini. Kutackle hiyo situation na kujanga na side one.
Mnakuja za package.
Eh, date one get one free. Udem ni best yangu na nimemfanyia test. She's 100% healthy. Sasa hata mkimeet ka sijui na mfanye mambo yenu, niko sure mtasambazia magonjwa. Anaweza ama?
Utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka.
Yaani unakujanga kwa relationships na mademu wenye utakuwa side chicks wa chali yako.
Anatosha mboga ama?
Hata ungenitafutia side chick mwenye ni kilori hivi ndo kukuwe na balance. Leo nikiendesha gari ndogo, kesho naendesha gari kubwa, unaelewa? Sasa gari zote zinatoshana size. Unaona kuna tashwishi hapo.
Babes, enda tu. Niite mwenye una prefer side chick kuliko.
Nikutie mwenye ningeficha kama side chick kuone.
Eh, kuliko mfiche muite nimfanyie test nijue iko clean. Sitaki dem mwenye atatupea magonjwa. Pia nataka niongee na yeye tujue each other's weaknesses and strengths. Mali si come through vizuri for wewe, ata come through and vice versa.
What the?
Mwite!
Msupa ibuka bibi.
A few minutes later.
Pita wewe. Hebu tulia.
Nini unaniita demoko akiwa?
Wewe hebu tulia. Actually ni yeye anakuita, anadai kubonga na wewe.
Demoko anadai kubonga na mimi. Amefound out juu yetu.
Wewe hebu kuja usikie.
Ulifukuza dem nilileta wa kwanza ati juu ni mskini. Na pia umeleta dem mskini kama mimi.
Hebu inua hiyo buibui juu uone kama nyinyi size same.
Sawa. Nilikuwa natafuta dem mwenye atakuwa side chick time na date huyo. But hebu wewe kwa main chick mimi ndo utakuwa side. Ai, mimi sikui main.
What? Bana nyinyi, hakuna mwenye anadai kuwa main chick wangu.
Siwezi kuwa main girlfriend. Main ndo huchezwa. Mimi sichezwi na mwanaume.
Madam, siku hizi mnaogopa kuwa main.
Eri nikuwe mwenye anachezana than nikuwe mwenye anachezwa.
Basi nyinyi wote mkuwe side chicks wangu, mimi sitaki main.
Ai.
Eh, nitasaka main baadaye.
Let's have it.
Sawa.
What? Let's have it.
Sawa.
Wazi. Sasa mtanipea mabeshe zenu wenye mna trust, wakuwe side chicks wa nyima side chicks wangu, ama niende nitafute peke yangu.
Stop it. Get some help.
That's weird.
Nimetext tena the same thing at the same time.
Sasa wewe ongea wa kwanza.
Sawa.
Wacha mimi ndo niongee. Niko na confession. Wewe sema yako ya kwanza.
Oya. Hii ni nini?
Utaongea ama niongee? Nilicheat na guilt inanimaliza. Sasa nimekuja confess. Uko serious? So ulicheat on me?
Playing.
Mbona jam na wewe ulicheat? Wacha niongee wa kwanza.
What type of play is this?
Wa, nimekuja na mwenye nilicheat naye.
This is playing.
Wewe nimekuja naye. Ndio huyu wangu.
Saseni. Nimeitwa hapa ni wacha niongee. Nimeitwa hapa ni wewe.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Ameniita hapa nikwambie sorry alicheat.
How could you do this to us?
How could I?
Ni mpo wako ali make the first move bana.
Babe, when do you make the first move?
Siku make the first move.
Anadanganya.
Sidanganyi. Nyamazeni tuongee moja moja.
Mnajua nini? Babe wangu alicheat, mimi pia nilicheat. Zina cancel each other. Watu wa relationship tukae side moja, relationships wakae side nyingine.
watu wa kubreak Sasa I'm single.
Yaani mnakatiana mbele yetu.
Babe,
Ati babe. Kwani kuna watu wengine?
Buda ndio hii baiskeli nilikwambia nitakuzia.
Hayo haina masuala kama vitu zako zingine zenye lazima upige ndo zifanye. Mse, mbona isongi?
Buda hii baiskeli inakuanga tu na shida moja.
Here we go.
Inakuanga na kisirani, ni kichwa ngumu sana. Ukitaka kuiendesha itaenda, juu inajua nataka kuiendesha. Sasa kunatumia ni kuichuka kaiju. Hata ujapaja itasonga. Sasa kitu tunafanya ni tunaika kando, alafu na time. Nenda kujificha.
God have mercy upon us.
Hold up.
Mori wewe pia ndio ujifiche, sijui uko
Are you playing? What type of playing is this?
Hebu jifiche vizuri hapo bado inaweza jua uko area.
This is playing.
Bye. Samuel, unakuja nyuma yake kisirisiri, sijui unaiendea.
Wait a minute. Something ain't right.
Kabla ijua tikwara, unairukia unaweza kuendesha. Kabla igundue kitu inafanyika, Mori ulishaenda.
What the hell? Hizi ndio vitu unataka kuniuzia. Baiskeli yenye lazima ujifiche kwanza ndio uichukue. Juu ukiichukua kama inajua itajiendesha. Awe wacha.
Mario.
Dimore, nisaidie kwa lapi yako ni transfer files fulani.
No problem.
Na kusema kweli Dimore, ama wacha tu. Nilitaka kuuliza umetoa hii MacBook wapi lakini there you go. Hizo ndo answers nilikuwa na voice. Hivi nipeleke huku kwenye laptop zinaokotwa.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Na mbona iwaki?
Unaleta nikashi. Different.
Sasa different ndo nani?
Different. Wewe umekawia kutoka huko ndani. Karibu ndani ulipigwa shock na hizo mawaya. Otherwise complete. Hebu ingia ndani hii mtambo niwashie lapi. Mori yangu anaikutumia.
Jesus, Jesus,
Mori usishtuke, tulia, different mtu wangu. Kitu anafanya ni unaona power button ya hii lapi na waya yenye inaingiza moto kwa laptop zili disconnect. Sa different hot wire hii lapi wapi?
Oya. Hii ni nini?
Different maisha yako ziliaje? Watayo ngapi? Wasaba na hiyo economy. Lakini usijali, wewe ni mrasha, utapambana utaweza. Sharudi ndani nikonekizo haya, nafinya power button.
What the hell is even that?
Wait a minute.
Different. Wala different. Morio, nika different amepigwa na umeme. Wala different you are real one. Nenda kuongea na watu yako, wajue kazi yenye budani videdi akifanya. Morio, hebu weka umbo ya matanga kwa hiyo ufa yangu, tumon different shika.
Volume yake haifanyi.
Morio inafanya, hebu ipulizie tu moshi yangu hai, ndio itafanya vizuri.
Nipulizie ufa moshi yangu hai ndio imbe na sauti.
Ndio inafanya ikipuliziwa kamoja.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Hiyo date ilikuwa fun.
Nilienjoy pia. Thanks for kunifikisha home.
My pleasure.
Wait a minute. Wait a minute.
Niko na confession. Niko na mtoi. Hiyo ni deal breaker.
Zii, ni sawa, hata naweza taka kumeet.
Tuingie basi. Kamerudi kulala.
Ni sawa, sitaki kumsumbua, nitamiss next time.
Sawa.
Ngoja, baba mtoto?
Hatuko pamoja.
Oh.
Ni aje?
Ah, poa.
Hold up.
Wait a minute. What be this? What be this?
Hukuniambia unakaa na bro.
Ule ni baba yule mtoto.
Baby daddy wako. Mbona change kwako?
Si anaishi hapa.
Unaishi na baby daddy wako nyumba moja.
Relax mzee, huu sasa ni kasi wangu.
Imagine hata hakuna kitu tunafanyanga. Sasa baba Junior, haujakuja na Junior kutoka shule?
Hapana, atakuja baadaye na school bus.
Oh, huyu ni bibi daddy wangu mwingine. Ni baba firstborn wangu anaitwa Junior.
What? Kuna mtoto mwingine?
Eh, I hope hiyo si deal breaker.
Amekuja hapa kufanya nini?
Si anaishi hapa.
Unaishi hapa na baby daddy wako wawili?
Lucas. Bro, usijali, hapa tunaishi kama brothers and sisters.
Wenye wanapeanana mimba. What in the incest is this?
Another one. I know that ain't who I think it is.
Baba Michelle.
Naona umefunga gari mpya. Isikue please. Isikue.
Huyu ni baby daddy wangu mwingine.
Kwani kuna watoto wangapi in total?
8, 9. Nilisahau ni 12.
Yaani unasahau kuna watoto wangapi?
By the way, Mama Junior, ulishampeleka na rada?
Unipeleka na rada gani?
Huwa tunaishi wengi ndio tusaidiane kwa kulipa bills. Sasa tuna plan kumove kwa nyumba kubwa juu tumeshinda hii. And for that to happen, tunahitaji more money. For more money to come, tunahitaji more men. That's why you come in.
Mimi?
Eh, unafaa kulipia ball ndio tukimove in kwa nyumba kubwa usaidia wengine kulipa rent.
Acha mchezo. Kwani wewe ni Queen Bee? Kazi yako ni kuzaa watu wakikulipia bill. Plus mimi.
Kuna watu wanaokumaliza.
Look at my face.
Hey! Mko serious? Buda, hebu peana mimba. Unadhani tafadhali tunafaa kuhama haraka msee.
Boss, toa long.
Panda hii kitanda.
I'm going through a lot of problems.